Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Unaambiwa hayawi hayawi sasa yamekuwa. Siku zote kipimo cha mwanafunzi huwa ni mitihani anayoifanya, akisoma kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwishoni mwa mwaka, akipewa mtihani na mwalimu, akifaulu ule mtihani, basi tunasema huyo mwanafunzi kwa mwaka huo amefanya vizuri na ni mwanafunzi bora kwa mwaka huo, na akifanya vibaya, basi kwa mwaka huo atakuwa sio mwanafunzi bora kwa mwaka huo. Hivyo hivyo pia kwa wasanii, wakiachia ngoma kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwishoni mwa mwaka, waga tunafunga mahesabu kwa kutoa tuzo kwa wale wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka husika. Na kila mwaka waga tuzo zinatoka. Isipotoka African Music Magazine Awards, itatoka tuzo nyingine kama African Entertainment Awards USA na tuzo nyingine kadha wa kadha. So kipimo cha wasanii wetu hawa siku zote huwa ni tuzo. That's why tunawaachia muda mrefu sana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwishoni mwa mwaka, alafu ndo tunaanza kutoa tuzo kwa wale wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka husika. Tuzo za African Music Magazine Awards maarufu kama AFRIMMA, hatimaye washindi wametangazwa usiku wa kuamkia leo tarehe 16 ya mwezi Novemba mwaka huu 2020. Wale wasanii bora ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2020 wametangazwa rasmi na waandaaji wa tuzo hizo all the way kutoka huko nchini Marekani, lakini huwa zinatolewa kwa wasanii kutoka hapa barani Afrika pamoja na watu mbalimbali ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2020. Najua watu wengi sana wanatamani kusikia upande wa msanii bora wa kiume Afrika Mashariki ameshinda nani? Kozi walikuwa wanachuana wakali ambao kumekuwa na ubishani mwingi sana siku za hivi karibuni. Lakini pia msanii bora wa kike ameshinda nani? Ebane, kwa wale ambao walikuwa wafahamu ndo kwa mara ya kwanza kabisa wananisikiliza muda huu, cause tangu waandaaji wa hizi tuzo watangaze orodha ya wasanii ambao wamechaguliwa kushiriki au kushindania au kuchuana kwenye hicho kipengele cha msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki, nilikujuza mwanzoni kabisa orodha ya wasanii ambao wamechaguliwa, nikakwambia kwamba yupo Eddy Kenzo all the way kutoka huko nchini Uganda, yupo Diamond Platnumz all the way kutoka nchini Tanzania, nikakwambia kwamba yupo Harmonize kutoka Tanzania, yuko The Ben kutoka Rwanda, yupo Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya, yupo Gildo Kassa kutoka nchini Ethiopia, yupo Mbosso Khan kutoka nchini Tanzania, yupo Vanny Boy RAYVANNY kutoka nchini Tanzania, yupo ALIKIBA pia kutoka nchini Tanzania, lakini pia yupo Otile Brown OB all the way kutoka huko nchini Kenya. So watu wengi baada ya kuisikia hiyo orodha au kuitazama hiyo orodha ya wasanii ambao walichaguliwa kushiriki au kushindania au kuwania au kuchuana kwenye kipengele hicho kwenye hizo tuzo za AFRIMMA, wakawa wanasubiria kwa hamu kuona ni msanii gani hasa ataibuka kidedea au ataibuka mshindi au atatangazwa mshindi kati ya hao vigogo ambao walipangwa kwenye hiyo category. Eddy Kenzo sio haba, lakini pia nadhani mnafahamu vizuri, sidhani kama kuna mtu afahamu vizuri balaa la Diamond Platnumz. Kama utakuwa ufahamu, nadhani utakuwa unajifanya ufahamu, ila utakuwa unafahamu vizuri kabisa. Lakini pia nadhani unafahamu balaa la Harmonize, unafahamu balaa la The Ben, balaa la Khaligraph Jones pia utakuwa unalifahamu vizuri. Gildo Kassa pia, Mbosso Khan Mbosso Mshedede mwaka huu 2020 amefanya makubwa sana. Vanny Boy, RAYVANNY amefanya makubwa, ALIKIBA pia amefanya makubwa, Otile Brown OB Odhe kutoka huko nchini Kenya pia sio haba. So watu wengi walikuwa wanatamani kusikia au kuona au kujua mshindi atakuwa nani kati ya wasanii wote, na ushindani ulikuwa mkubwa zaidi baada ya mashabiki wa Harmonize pamoja na ALIKIBA, bila kumsahau RAYVANNY, kuanza kujitapa kwamba wataibuka washindi, pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz walikuwa wanajitapa sana mitandaoni kwamba wataibuka washindi kwenye hiyo kategori ya msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki kwenye hizo tuzo za African Music Magazine Awards. Ebane, naomba nisipoteze muda, watu wengi wanatamani kumsikia mshindi, so naomba nisipoteze muda nami pia nikamtaje mshindi kama ambavyo waandaaji wa tuzo hizo wamemtaja, sio kama ambavyo mimi nataka, no, kama ambavyo waandaaji wa tuzo hizo wamemtaja. Wamepitia vigezo, wamepitia kura zimekuwa nyingi, wamepitia vigezo vyote, wameona kabisa anastahili kuwa msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki kwa mwaka huu 2020 na hana mpinzani. According to waandaaji wa tuzo za African Music Magazine Awards, Wamemtangaza nguli wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa, Diamond Platnumz kuwa msanii bora wa kiume hapa East Africa kwa mwaka huu 2020 kwenye tuzo hizo za African Music Magazine Awards. Makofi kwake tafadhali. Sidhani kama kuna mtu atakuwa na swali au maswali juu ya tuzo hiyo ya msanii bora wa kiume hapa East Africa kwa mwaka huu 2020. Ni dhahiri kwamba Diamond Platnumz anastahili kabisa kushinda au kuchukua tuzo hiyo ya msanii bora wa kiume hapa East Africa kwa mwaka 2020. Mwaka huu amehusika kwenye hits nyingi sana na ametoa ngoma nyingi sana ambazo zimefanya vizuri, sio tu hapa East Africa bali bara zima la Afrika na duniani kote kwa ujumla. Ametoa worldwide hit na izungumzia Jeje ambayo ni habari ya mjini right now, sio tu hapa East Africa bali bara zima la Afrika na duniani kote kwa ujumla. Huwa napenda kusema hivyo kwa sababu mzigo huo umetembea duniani kote kwa ujumla. Mimi nimejaribu kufanya research yangu kwa ngoma ya Jeje na nikagundua kwamba ni ngoma kubwa sana duniani, sio tu hapa barani Afrika. So Diamond Platnumz anastahili na ana kila sifa ya kuwa msanii bora wa kiume hapa East Africa kwa mwaka huu 2020. So wapinzani wake inabidi wakubaliane na matokeo kwamba Diamond Platnumz ndo msanii bora wa kiume hapa East Africa kwa mwaka huu 2020 according to tuzo za African Music Magazine Awards. Tuendelee kusubiria tuzo nyingine tuone wao watampendekeza msanii gani au watamtangaza msanii gani kuwa ndiye msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki kwa mwaka huu 2020. Harmonize Chali, Eddy Kenzo Chali, The Ben all the way kutoka huko nchini Rwanda pia Chali, Khaligraph Jones Chali, Gido Kasa Chali, Mbosso Khan Mbosso Mshedede Chali, ALIKIBA Chali, Otile Brown B pia naye Chali. Nimepitia vipengele vyote, nimeona kwenye hiki kipengele cha msanii bora wa kiume hapa East Africa wametenda haki kabisa. Diamond Platnumz ana sifa zote za kuwa msanii bora wa kiume hapa East Africa kwa mwaka huu 2020. Jamani, labda nitoe elimu kidogo kwa baadhi ya watu ambao watahisi huenda kuna msanii wake ambaye alikuwa anampenda ndo alikuwa anastahili. Maana kuna baadhi ya watu wanaweza kusema Middle Simba bana, RAYVANNY alikuwa anastahili kushinda kwenye kategori hiyo. Kuna wengine watasema ALIKIBA alikuwa anastahili kushinda kwenye hiyo kategori. Kuna wengine watasema HARMONIZE bana alikuwa anatakiwa kushinda kwenye hiyo kategori. Jamani, ili msanii aonekane amefanya vizuri kwa mwaka husika, sio lazima atoe ngoma nyingi ambazo haziendi popote. Maana kuna baadhi ya watu wanaweza kuhisi huenda msanii akitoa ngoma nyingi ambazo hazina impact kubwa, basi atakuwa msanii bora ndani ya huo mwaka. Kuna msanii mmoja anaitwa Master KG. Yeye amechukua tuzo hizo kwenye vipengele vingi kutokana na ngoma yake moja tu ambayo imefanya vizuri sana hapa barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Naizungumzia Jerusalema, imefanya vizuri sana na Master KG ameshinda kwenye vipengele vingi kutokana na ngoma hiyo ya Jerusalema. So msanii anaweza kutoa ngoma mbili tatu na impact ya hizo ngoma ikawa kubwa sana. So Diamond Platnumz ngoma zake ambazo ameziachia mwaka huu 2020 zimekuwa na impact kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. So anastahili kuwa msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki kwa mwaka huu 2020. Kana mimi nakuja kuletea pia msanii bora wa kike pamoja na orodha ya wasanii wote ambao wameshinda kwenye tuzo hizo za African Music Magazine Awards. Jina langu naitwa Middle Simba. Sikuachi hivi hivi na kuacha na burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa Diamond Platnumz.
Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana. Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Sofi babala, Wakiende babala, Wakuja Babala, Mwindi babala, Soki babala, ukipanda na ili shati na vua, ukipanda na ili bukta na vua, jamani na vua, mama na vua, mama na vua,